Muda wa maombi umefika, karibu tuingie kwenye maombi ya mchana wa leo. Mungu, tunakushukuru kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuona mchana huu. Asante kwa neema na kibali na huruma zako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umetuepusha na mengi na kutulinda. Mchana wa leo tunaubariki kupitia jina la Yesu. Nasema asante Mungu kwa sababu kuna mambo mazuri umeandaa mbele yetu. Nami naomba Bwana ukatupe neema ya kuyamiliki. Na kamata mchana huu na uombea, ukawe ni mchana uliobarikiwa. Malango ya mchana yakawa yamebarikiwa. Mungu nakusihi, asante kwa sababu tangu asubuhi hata mchana umekuwa pamoja nasi. Na kuomba Mungu uendelee kutembea nasi hata utakapofika wakati wa usiku, hata utakapofika wakati wa usiku wa manane, neema yako iwe pamoja nasi. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya mpendwa huyu ninamuombea. Mahali ulipo ninakuombea. Mungu akutunze wewe pamoja na familia yako. Mungu akulinde kwa kila unalolifanya, na yabariki mambo yako yote, na bariki vyanzo vya mapato yako vikawa vimebarikiwa, makapu yako na vile vyote unavyovifanya kwa ajili ya kupata riziki. Mungu akupe neema zaidi. Ninakuombea mchana huu ukawe ni mchana uliobarikiwa kwako. Kila husuda na vitu vibaya Mungu akuepushie. Wale maadui waliokuja kwako kuletea mitego au kutengeneza hila yoyote ile wasifanyikiwe katika jina la Yesu. Navunja nguvu za giza zote, navunja hofu yote, navunja mashambulizi yote. Toka kila mashambulizi ya nguvu za giza, toka kila mipango ya shetani, usifanyikiwe kwa jina la Yesu. Ewe adui, usifanyikiwe kwa chochote, na kuamuru toka, toka na kazi zako zote, shindwa kwa jina la Yesu. Mchana huu tunaukamata, malango ya mchana yamebarikiwa, kila utakaolifanya likaende vizuri. Mungu akusaidie. Kama kuna mahali unaumwa, pokea uponyaji. Kuna vitu vilikuwa viendi sawa, mchana huu baada ya maombi haya ukaone mambo yakienda sawa. Kama ulikata tamaa, pokea imani mpya, chipuka kwenye imani tena kwa jina la Yesu. Hofu, wasiwasi na mashaka na viondoa kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Pengine umekata tamaa, haujaona milango uliokuwa unaitegemea kama itafunguka au itakuwa wazi, na kuombea baada ya maombi haya ukaone wepesi wa vitu vyako, ukaone wepesi wa vyanzo vya mapato yako, ukaone wepesi kwa kila hitaji lako katika jina la Yesu. Neema Bwana ikulinde, mkono wa Bwana ukufungue. Mahali ulipopokea ufungulivu, mahali ulipopokea wingu la Mungu likawe pamoja nawe hata wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga, Bwana kaambatane pamoja nawe katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Bwana iwe pamoja nawe, iwe pamoja nawe, iwe pamoja nawe. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu afanye makao hapo ulipo, akutunze uwe salama, akulinde kwa jina la Yesu. Kila mishale ya yule mwovu shetani isifanyikiwe kwako. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, pokea kibali na kuombea kibali, kibali kwa kila unaolifanya, kibali kila utakapoingia na kutoka. Pokea kibali kwa jina la Yesu, kibali cha sura, kibali cha mikono, kibali cha hatua, kibali cha kila unaolifanya likakubalike katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itajirishayo ikuwezeshe kwa jina la Yesu. Pokea uamsho wa maombi, pokea ulinzi wa maombi, pokea ulinzi wa damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu mahali ulipo mchana huu, pokea damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuzunguke, damu ya Yesu ikulinde, uwe salama katika jina la Yesu, uwe salama kwa jina la Yesu. Kila utakaolifanya likafanyikiwe kwa jina la Yesu. Na kutabilia neema ya Bwana ikuzidie, neema ya Bwana ikuongezekee katika jina la Yesu. Mungu akupe kupenya, Mungu akupe kuvuka mahali ambapo ulikuwa huwezi kuvuka kwa nguvu zako na akili zako. Mungu akusaidie. Kila mpango wa aibu na ufuta kwako, na kuombea nguvu za Mungu, amani ya Mungu itokao mbinguni iingie ndani yako. Pokea amani, pokea amani mchana huu, pokea amani mchana huu. Tumeukabidhi mikononi mwa Mungu. Mchana huu umebarikiwa, mchana huu umeombewa, tumejikabidhi mikononi mwa Bwana kwa dakika hizi 5. Tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ataendelea kutufungulia malango ya baraka, malango ya ushindi, na kila maadui waliojiinua kwetu tangu asubuhi tunatangaza washindwe kwa jina la Yesu. Pengine siku ya leo imeanza vibaya kwako, na itakasa kuanzia sasa, ukaendelee vizuri. Kila ulipokata tamaa, kila uliposhambuliwa, pokea wepesi, pokea amani. Kila mzigo uliokaa kwenye moyo wako ninauondoa katika jina la Yesu. Naibariki siku yako na ubariki mchana wako kwa jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera kwa maombi ya mchana wa leo. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya maombi kila siku kwa kuingia YouTube na kuandika maombi ni dawa. Naamini maombi haya yatakutia nguvu na atakuvusha. Unaweza ukasubscribe ili uendelee kupokea vipindi vya maombi kiurahisi zaidi. Pia unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Na kama unahitaji nikuunge kwenye group la WhatsApp la maombi ili uweze kupata kirahisi, basi unaweza ukaniambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba linki ya kujiunga na group la maombi, nami nitakupatia, utaweza kuyapata maombi kirahisi zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.